Leo nimewiwa kuzungumza na wewe jambo moja la msingi sana. Ukweli ni kwamba kila mmoja ambaye amezaliwa kwenye huu ulimwengu, kuna namna ambavyo Mungu aliona kuna tatizo lipo hapa duniani na akamleta huyo mtu ili kuja kuwa jibu la swali fulani. Ndio maana ukisoma habari za Yeremia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza kabisa pale Mungu anamwambia kabla sija kuumba nalikujua, na ukiwa katika tumbo nalikutakasa. Afu anamueleza na kazi ambayo aliitiwa kuja kuifanya. Kwa hiyo kupitia hapo tunapata uhakika kabisa kwamba kila mtu ambaye yupo kwenye huu ulimwengu, hakuna mtu ambaye amezaliwa na amezaliwa tu ili aje aishi aongeze idadi ya watu. Tuseme sensa ya mwaka huu tupo watu milioni 60 au milioni 70. Hapana. Kila mtu ambaye alizaliwa akaja kwenye huu ulimwengu kuna kazi maalum ambayo Mungu alikupa kuja kuifanya. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa ukijue na ukizingatie kwamba hakikisha unajua kwamba wewe ni nani. Wewe usiyejua wewe ni nani, kuna namna unaweza ukawa unayakimbia mambo ambayo ulitakiwa uyatatue. Hii ilitokea kwa mtu mmoja anaitwa Gideoni. Gideoni aliwekwa kwa ajili ya kuwa shujaa ambaye atalisaidia taifa lao kuondokana na tatizo la Wamidiani. Lakini kwa sababu alikuwa hajajua uwezo wake, lakini kwa sababu alikuwa hajajua kwamba amewekwa kwa ajili ya kuhakikisha ukombozi unatokea kupitia yeye, tunaona alikuwa amejificha anapeta ngano. Malaika wa Bwana anapotokea anamwambia Gideoni, wewe ni shujaa, umejificha lakini wewe ni shujaa. Afu Gideoni anaanza kugoma kwamba inakuwaje mimi ambaye natoka familia maskini. Anaanza kuelezea historia yake, anaanza kuelezea background yake. Kumbe mbinguni hawakuumba mtu yule ambaye alikuwa anajiona pale. Mbinguni ndani yake kulikuwa na shujaa ambaye amelala mle ndani, ambaye alikuwa anasubiri tu aamshwe ili afanye kazi. Na kwa kweli alipoambiwa yale maneno na alipothibitisha kabisa kwamba hichi kitu ni Mungu ameniambia, tunaona jinsi gani ambavyo Gideoni alifanya namna akaharibu madhabahu za Baali na akafanya mambo makubwa sana, kiasi kwamba watu wa mji walipotaka kuanza kuleta shida kwa sababu ya yale ambayo yametokea, babake Gideoni akamwambia, kama kweli Baali ni Mungu, ajitetee mwenyewe. Kama mtu mmoja ameweza kufanya hayo, itakuwaje huyo mtu tumshtaki tena? Kwa hiyo kumbe ndani yako una uwezo wa kitofauti, una uwezo mkubwa. Kuna namna ambavyo Mungu amewekeza kitu kikubwa ndani yako, lakini inahitajika tu ugundue. Tunagunduaje? Tunagundua kwa kupitia neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu linakuambia vizuri kabisa wewe ni nani. Ukisikiliza mahubiri, ukisoma vitabu, ukipenda kujifunza kwa namna mbalimbali, inakupa picha ya wewe halisi ambao mbingu zilikuwa zimekusudia uwepo hapa duniani. Kwa hiyo kitu ambacho ninaweza nikakushauri siku ya leo, hakikisha unajifahamu, na ukishajifahamu anza kujilisha chakula kulingana na wewe ambaye unajua kabisa wewe ni mtu wa aina fulani. Kwa kula chakula cha aina hiyo, ambatana na watu wa aina hiyo, hakikisha mambo yote ambayo unayafanya yanamjenga wewe wa ndani. Huyu wa nje saa zingine anaweza asiwe anaeleweka sana, lakini ukimjua mtu wa ndani itakusaidia kuwa na focus, itakusaidia kuwa na vipaumbele, itakusaidia kuwa na vitu ambavyo unajua kabisa hichi mimi nitakifanya, lakini hichi sitakifanya. Kwa nini? Kwa sababu umeshajijua wewe ni nani. Daudi ambaye alikuwa anajijua, alijua kabisa Goliati ni saizi yake, pamoja na kwamba umri wake ulikuwa mdogo, pamoja na kwamba alikuwa sio mwanajeshi kabisa wa nchi, kiasi kwamba yeye jeshini hadhi ambayo alikuwa amepewa na baba yake, alipewa hadhi ya kuwapelekea chakula kaka zake. Lakini jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemuwaya, jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemtengeneza, jinsi ambavyo uwezo alikuwa nao Daudi ndani ulikuwepo ni uwezo wa kuua tatizo ambalo lilikuwa linaisumbua nchi, tatizo ambalo lilikuwa linaisumbua taifa, ndio uwezo ambao Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Kwa hiyo inawezekana tupo tunapambana matatizo kwenye nchi yetu, inawezekana tunapambana matatizo kwenye jamii, inawezekana tunapambana na matatizo sehemu tofauti tofauti, lakini kuna shujaa upo umetulia tu, haujajishughulisha kufanya, haujaamua kutaka kuanza kuishi kile ambacho Mungu alikuumbia kukifanya. Ninakuambia tena siku ya leo, ninakuamsha kwamba amka ukafanye kile kitu ambacho umeitiwa. Usianze kutoa visingizio. Walikuwepo wenzetu kina Yeremia. Yeremia alikuwa na visingizio vya udogo, akamwambia Mungu mimi ni mtoto, akawa na visingizio vingi sana, lakini Mungu akamwambia Mimi utoto hapana, kwangu hamnaga utoto. Kwangu kila mtu ambaye nimemuumba, nimemuumba na uwezo wangu mimi Mungu. Na ukishakuwa na uwezo wangu mimi Mungu, una uwezo wa kwenda mahali popote ambapo nitakuambia na utafanya chochote ambacho nitakuambia fanya hichi na kitatokea. Anasema kwenye Biblia kwamba tutakusudia jambo nalo litakuwa. Kwa nini? Kwa sababu ule uwezo wa Mungu upo ndani yetu. Kwa hiyo chochote ambacho unajisikia ndani yako, chochote ambacho unapata msukumo kwamba hichi ndicho ambacho kwacho niliumbwa kuja kukitatua hapa duniani, nenda ukafanye kwa ubora, nenda ukafanye ukoe majibu kwa jamii yetu, na watu wote washangilie kuzaliwa kwako, kama ambavyo walishangilia kuzaliwa kwa Yesu, kama ambavyo walishangilia kuzaliwa kwa Musa, kama ambavyo walishangilia kuzaliwa kwa watumishi wa Mungu wengi ambao tupo nao kwenye hichi kizazi chetu, basi na wewe wakakushangilia kwenye eneo lolote lile, ikiwa ni kwenye mambo ya elimu, ikiwa ni mambo ya sanaa, ikiwa ni mambo ya sayansi na teknolojia, ikiwa ni kwenye mambo ya kisiasa, kwenye familia, kwenye eneo lolote lile la maisha, nenda ukawe jibu na watu wote tufurahie kwamba hakika aliwahi kuwepo mtu fulani, huyu mtu alitufaa sana. Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine. Amen.